Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuliwa kwenye kiti chako cha rehema, na Baba wa utukufu, ninakushukuru kwa sababu ya wingi wa rehema na fadhili zako ambazo zimekuwa pamoja nasi katika jina la Yesu. Asante Mungu uketie mahali pa juu sana palipoinuliwa kwa mkono wako wenye nguvu ambao umetulinda usiku mzima na hata kutukirimia neema ya nafasi nyingine Jumapili ya leo, twende tukalitumikie kusudi lako. Na mimi nina kila sababu ya kukushukuru kwa wema na fadhili zako Baba ambazo zimekuwa pamoja nasi. Asante kuturuhusu tuweze kuiona siku nzuri ya Jumapili ya leo, siku uliyoifanya ili tuweze kukutukuza wewe. Asante pia kwa ajili ya watoto wako hawa wa kike na wa kiume ambao wamekubali kuambatana pamoja nami kutafuta uso wako Mungu. Kama ilivyoandikwa, wewe ndiye Mungu uliyetuumba ili tutafute uso wako na tutaweza kukuona hata kama tutakutafuta kwa kupapasa papasa. Jumapili ya leo tena Baba, tunaenda kutafuta uso wako, haijalishi ni kwa kupapasa papasa, lakini tunasadiki ya kwamba Bwana tutakuona. Asante Mungu mwema, kwa sababu wewe ni Mungu uliye karibu, wala si Mungu uliye mbali. Uko karibu na kila mtu aliitiaye jina lako. Na asubuhi hii ninaomba rehema Bwana, mimi pamoja na mtoto wako huyu, ninaomba utusamehe uovu, makosa na dhambi zetu tulivyotafakari vibaya usiku vitandani mwetu. Mungu wa rehema zote, ninaomba uturehemu e Bwana. Na ni ombi langu Baba, ututakase kwa damu ya mwana-kondoo Yesu Kristo katika roho, nafsi na katika miili yetu. Uhimidiwe Mungu uliyejaa rehema, wewe uliye Mungu mwepesi wa kusamehe kabisa, na sisi tunakubariki Mungu mwema kwa neema hii. Wakati huu tunapoenda kusikia neno lako, kama ilivyoandikwa ya kwamba yeye aliye na neno lako ahudumu kwa kadiri ya nguvu alizojaliwa na Mungu. Na mimi kwa kadiri ya nguvu ulizonijalia ninataka nikahudumu e Bwana kwa ajili ya ule ujumbe wa kinabii ulioweka ndani ya moyo wangu. Basi ninaomba Roho Mtakatifu unitumie sawa sawa na mapenzi yako. Niko tayari Baba, unitumie upendavyo. Hivyo ninaomba utufunulie akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko. Kupitia ujumbe huu ukaseme na mtu mmoja. Kupitia ujumbe huu ukamponye mtu mmoja. Kupitia ujumbe huu ukamfungue mtu mmoja. Kupitia ujumbe huu ukamwokoe mtu mmoja. Kupitia ujumbe huu mtu mmoja akawekwe huru. Basi karibu Bwana ukatuhudumie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba yangu ninaomba, amen. Mpendwa mwana wa Mungu, ninamtukuza Mungu aliye hai na Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo kutupa nafasi nzuri Jumapili ya leo, Jumapili ya kwanza ya mwezi wa 11. Tuna kila sababu ya kulitukuza jina la Bwana kwa jinsi ambavyo yeye amekuwa mwenye rehema kwetu. Na nitoe tu shukurani kwa watu ambao tumekuwa tukiambatana nao katika sehemu ya maombi yetu ya kinabii ya weekendi. Tumekuwa na maombi haya Ijumaa na jana Jumamosi, lakini pia leo tunaendelea. Haya ni maombi ambayo huwa tunapenda sana kujidhabihu kwa masaa 12 ya siku kumwomba Mungu kwa ajili ya mambo yetu binafsi, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya taifa. Kwa hiyo haya ni maombi ya muhimu sana kwa wewe ambaye unatamani kuona neema ya Mungu ikikusaidia kupiga hatua. Na nimekuwa nikisukumwa jambo hili tuimarishane kwa habari ya kufunga na kuomba, maana hii ndio huduma ambayo Mungu aliweka ndani yangu kwa nguvu kubwa sana, na nafikiri sio vibaya ukisikia ushuhuda huu. Wakati Bwana ananiita kwenye huduma, huduma ya kwanza ambayo Mungu aliweka ndani yangu, aliweka msukumo kwa ajili ya maombi, na aliweka msukumo usiokuwa kawaida sana kwa ajili ya kuomba, kwa ajili ya kanisa, lakini pia kwa ajili ya nyumba. Hivi ni vitu ambavyo Mungu alinifundisha kwa vitendo kabisa, alinisemesha wazi wazi, na tukaanza kutembea na Mungu, akaanza kunisaidia kuimarika kuanzia nyumbani, tukaenda, akaendelea kunisaidia kuimarisha huduma ya uombaji pia kwenye kanisa na hata kwenye level ya kitaifa. Sasa ninamwona Mungu ameendelea kunitumia kwa neema yake.
Ndio maana ni shauku yangu pia na wewe tuweze kukua pamoja katika huduma hii ya uombaji. Ni shauku sana ya moyo wangu tuendelee kukua pamoja, tuendelee kumwona Mungu akitusaidia. Na asubuhi ya leo ninalo neno la kinabii. Ninafahamu wengi wetu yamkini kwa namna moja au nyingine asubuhi hii tumeanza maandalizi kwa ajili ya ibada za Jumapili ya leo. Na nikusihi katika jina la Yesu, ombea ibada yako, ombea ibada yako, ibebe ibada yako kwa ajili ya maombi. Unatamani Mungu akafanye nini kwenye ibada yako ya Jumapili ya leo? Liweke kwenye maombi, mwambie Mungu. Tusiwe wepesi wa kutamani kuona vitu kanisani wakati sisi wenyewe hatuviombei. Mwombe Mungu aweze kukusaidia kuwa unaombea ibada yako. Na yamkini Mungu akinipa neema nafasi, wakati mwingine nitafundisha namna nzuri ya kuombea ibada zetu na makusanyiko yetu ya kila siku. Luka sura 11 mstari wa 29 mpaka ule wa 33, liko neno la kinabii Bwana ameweka ndani ya moyo wangu nikaseme pamoja nawe. Inasema, na makutano walipokuwa wakimkusanyikia Bwana Yesu, Bwana Yesu alianza kusema, kizazi hiki ni kizazi kibaya, kinatafuta ishara, wala hakitapewa ishara ila ishara ya Yona. Maana kama vile Yona alivyokuwa ishara kwa Waninawi, ndivyo atakavyokuwa mwana wa Adamu kwa kizazi hiki. Malkia wa kusini ataondoka siku ya hukumu pamoja na watu wa kizazi hiki, naye atawahukumu kuwa na hatia, kwa sababu yeye alikuja kutoka nchi za dunia aisikie hekima ya Suleimani, na hapa pana mkubwa kuliko Suleimani. Watu wa Ninawi watasimama siku ya hukumu pamoja na kizazi hiki, nao watakihukumu kuwa na hatia, kwa sababu wao walitubu kwa mahubiri ya Yona. Na hapa pana mkuu kuliko Yona. Hakuna mtu awashaye taa na kuiweka mahali palipositilika na chini ya pishi, bali huiweka juu ya kiango, ili waingiao wapate kuuona mwanga. Mpendwa msikilizaji wangu wa Amka na Yesu, Bwana Yesu anazungumza nasi ujumbe huu wa kinabii kwamba kizazi hiki tulicho nacho ni kizazi kibaya. Si jambo lenye kutatanisha tukisikia maneno haya katika nyakati zetu hizi za siku za mwisho. Yamkini miaka 2000 iliyopita wakati Bwana Yesu anazungumza jambo hili, inawezekana lilikuwa ni jambo gumu wengine kuelewa waliokuwa wanaishi katika nyakati zake. Lakini unaweza ukamwelewa Bwana Yesu anapozungumza kizazi hiki ni kizazi kibaya, anazungumza kizazi hiki cha siku za mwisho. Na kizazi cha siku za mwisho ni kizazi kinachozungumziwa kuanzia Yesu Kristo alipokuja hapa ulimwenguni, alipomtuma msaidizi wake Yohana, akatangulia na ujumbe akiwaambia watu tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Anapozungumza kwa habari ya ufalme wa mbinguni umekaribia, Yohana Mbatizaji, ujumbe huu huu Kristo Yesu akaubeba. Ujumbe huu huu mitume na manabii waliubeba. Ujumbe huu huu mimi na watumishi wenzangu wa nyakati zetu za siku za mwisho tunaendelea kuubeba, kwamba ufalme wa mbinguni umekaribia, na hivyo ni wito kwa kila mwanadamu kutubu na kumgeukia Bwana. Lakini Kristo asubuhi ya leo anazungumza kwa habari ya kizazi hiki ni kizazi kibaya. Si shaka kabisa kuelewa mambo haya katika nyakati zetu hizi za siku za mwisho, kwamba kizazi chetu hiki tunachokiishi ni kizazi kibaya. Kila ubaya unaweza ukauona kwenye kizazi hiki. Kila ubaya unaweza ukauona kwenye kizazi hiki cha leo. Si kwa watoto, si kwa vijana, si kwa watu wazima. Unaweza ukauona ubaya kwenye kizazi chetu cha siku za mwisho, ambazo unaweza ukaona jinsi ambavyo hakika Kristo yu karibu kurudi. Maana haya ni majira ya nyakati kabisa ya ukingoni kabisa kabisa ya nyakati zetu za siku za mwisho. Kristo anakizungumzia kizazi hiki kama ni kizazi kibaya, kizazi kilichopotoka, kizazi cha zinaa, kizazi kilichoharibika.
Anakinanga kizazi hiki kama kizazi kibaya, kizazi ambacho hakijielewi, na ni mambo ambayo yako wazi, mpendwa mwana wa Mungu, katika nyakati zetu za siku za mwisho hizi. Majuzi nilikuwa nikiangalia video moja mahali fulani, katoto kana miaka 10 kanabishana na watu katika studio moja, kanasema hakuna Mungu, kanasema hakuna kuamini kwa habari ya nguvu ya Mungu, hakuna kuamini kwa habari ya mambo yote yanayohusiana na Mungu. Oh, haya ni maneno ambayo yalitabiriwa nyakati nyingi sana na mtunga Zaburi moja anasema, mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna Mungu. Kwa hiyo unaweza ukaona kizazi hiki ni kizazi kibaya kwa kiwango gani. Mtoto wa miaka 10 anaweza kuwa na ujasiri wa kusimama na kusema kwamba hakuna Mungu katika kizazi hiki. Yeye anaamini katika sayansi. Mtoto wa miaka 10, unaweza ukaona kizazi hiki kibaya jinsi ambavyo kimeharibika, kizazi hiki kibaya jinsi ambavyo kimeoza, kizazi hiki kibaya jinsi ambavyo kwa kweli hakifai, kizazi hiki kibaya. Mtoto huyu ana ujasiri wa kusema maneno haya. Anaambiwa na yule mtangazaji, wewe huamini kwa habari ya wokovu? Anasema siamini, huo ni upuuzi. Neno la Mungu linasema neno la msalaba ni upuuzi kwa wale wanaopotea, lakini kwetu tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Mpendwa msikilizaji wangu wa Amka na Yesu, tunaishi kwenye kizazi kibaya. Watu wameharibika, kizazi kimeharibika, nyakati zimeharibika. Nilikuwa tunabishana mahali fulani tukiongea na watu jinsi ambavyo tunatafakari dunia yetu hii, jinsi ilivyokuwa imeharibika. Unaweza ukaona jinsi ambavyo hata teknolojia, maarifa ya nyakati hizi za siku za mwisho, jinsi ambavyo yanaharibu sasa hata utamaduni, hata maadili, hata hali halisi ya uhalisia. Unaweza ukaona teknolojia leo, watu wanaweza katengeneza mambo ya ajabu kabisa ya kufanya vitu vya ajabu kwenye jamii zetu, mambo ambayo kwa kweli yanatuharibia taswira ya maisha yetu kama wanadamu. Na unaweza ukaona kizazi chetu jinsi ambavyo kimekuwa kibaya. Unaweza ukaona kizazi chetu jinsi ambavyo kimekuwa kibaya pasipo kujali umri wa watu, sio watoto wadogo, sio vijana, sio watu wazima. Leo unaweza ukaona jinsi ambavyo wazee wanavyobaka watoto, wanavyobaka wajukuu, vitoto vidogo vinalawitiwa, vitoto vidogo vinanajisiwa, vitoto vichanga vinafanywa vitu vya ajabu kwa sababu tu watu wameahidiwa utajiri na waganga wa kienyeji, na hivyo kuja na vitu vya ajabu na kuinajisi jamii yetu. Kizazi kibaya leo kimeharibika, kizazi kibaya kikipewa nafasi kwenye posti mbalimbali za serikalini, unaweza ukakiona kizazi hiki kibaya jinsi kinavyoiba mali za umma, jinsi kinavyoiba mali za umma, jinsi kinavyoiba fedha za umma, jinsi ambavyo kinaiba fedha zilizoelekezwa kwenye maendeleo ya wananchi. Halafu kizazi hiki kinavyoiba fedha na kuacha miradi yote ikiwa haina pesa. Kizazi kibaya hiki kimeharibika kwa mambo ambayo huwezi ukaamini. Kizazi hiki kibaya ambacho tunategemea tuweze kuona watu wa kutusaidia, ndio hao hao wanatuharibia jamii yetu. Tunategemea tuone walinzi wa jamii zetu waweze kulinda jamii yetu, waweze kulinda jamii yetu, lakini ndio hao hao walinzi wanapora jamii yetu. Watu hao ambao tuliwategemea wafariji watu wetu, ndio hao hao wanatuvunja mioyo. Kizazi kibaya Bwana Yesu anakizungumza, na anasema kizazi hiki kwa kweli kinatafuta ishara. Kizazi hiki kinatafuta ishara, kinafanya mambo mabaya katika jamii zetu. Vijana nao wameharibika, wanafanya mambo mabaya kwenye jamii, wameharibika, wameoza. Nabii Isaya anasema tunaishi kwenye kizazi ambacho kimelewa, kina yumba yumba, kina waya waya, kizazi ambacho kimeharibika. Bwana Yesu anazungumza kizazi hiki ni kizazi kibaya. Ni jambo ambalo halitilii shaka kabisa kuelewa ubaya ambayo leo umejaa kwenye jamii zetu, ubaya ambao leo umejaa kwenye maeneo mbalimbali, sio makanisani, sio kwenye jamii, sio mahali popote. Ubaya umejaa kwenye jamii zetu kwa namna ambayo kwa kweli kila mmoja anaweza akajionea. Lakini Biblia inasema wazi kabisa kwamba Mungu atakihukumu kizazi chetu hiki, atakihukumu kizazi hiki kibaya. Unisikie mpendwa msikilizaji wangu wa Amka na Yesu, hukumu ya Mungu ipo wazi. Mungu mhukumu mwenye haki atakihukumu kizazi hiki, atakihukumu kizazi hiki na matendo yake, atakihukumu kizazi hiki na matendo yake. Hakika Mungu atakihukumu kizazi hiki kwa namna ya kipekee kabisa.
Mungu hata kiacha kizazi hiki hivi hivi, lazima atakihukumu, atakihukumia dhambi. Kristo alivyokuwa anatabiri kwa habari ya namna ambavyo kizazi hiki kibaya kitakavyokuwa kinafumaniwa na nyakati na majira ya kurudi kwake Yesu. Katika Mathayo sura 24, Bwana Yesu akazungumza mambo mengi sana kwa namna ambavyo yeye anaweza akakikuta kizazi hiki kikiwa kimeharibika. Akazungumza mambo mengi, akasema nyakati zile zitakapokuwa zinakaribia tutaona upendo wa watu wengi ukipoa. Na hili ni jambo lililo wazi. Tunaona jamii zetu jinsi ambavyo upendo umekwisha, upendo umepungua, watu hawapendani tena. Ndani ya familia hakuna upendo tena, watu hawajaliani tena, watu hawathaminiani tena, watu hawainuani tena, watu hawashikani tena, watu hawainuani kuweza kusongeshana mbele. Unaona jinsi ambavyo nyakati zetu hizi zimeharibika, kizazi kibaya cha nyakati hizi. Lakini Kristo anasema mwenye kuvumilia mpaka mwisho, huyo ndiye atakayeokoka, huyo ndiye atakayeokoka. Mpendwa mwana wa Mungu, neno la Mungu li hai tena lina nguvu kuliko upanga wowote ukatao kuwili. Bwana anasema nasi tena asubuhi ya leo ya kwamba haya ni majira ya kizazi kibaya, lakini tukitubu na kugeukia Injili, tukitubu na kumgeukia Bwana, hakika yuko tayari kutusamehe, yuko tayari kutusamehe, yuko tayari kutusamehe. Bwana Yesu akazungumza kwa habari ya dalili ya nyakati za kuja kwake, akasema likumbukeni chukizo la uharibifu lililonenwa na nabii Danieli katika nyakati zake, aliposema kwamba mkiliona chukizo la uharibifu limesimama katika patakatifu, na akaambia ndipo wale walio Yudea na wakimbilia milimani. Akasema kila mtu asimame kwenye nafasi yake, asimame kwenye nafasi yake. Mtakapoliona lile chukizo la uharibifu limesimama patakatifu na kugeuza nyakati na majira za kumtumikia Mungu na kuharibu ile madhabahu na ibada ya kweli, mjue majira yale yamekwisha kufika. Pendwa msikilizaji wangu wa Amka na Yesu, wewe wajua jinsi ambavyo leo tunamwona adui alivyokanyaga madhabahu, jinsi adui alivyovamia kwenye madhabahu, jinsi adui alivyovamia madhabahu na kuleta uharibifu mkubwa. Katika jina la Yesu, Mungu aweze kutusaidia, atupe macho ya rohoni, tuyaone haya yanayotendeka kwenye jamii zetu, tuyaone haya yanayotendeka kwenye nyakati zetu hizi za siku za mwisho. Hebu Mungu atupe macho ya kuona, tuweze kutambua nafasi zetu, kusimama mahali palipo sahihi. Tunamwona adui jinsi ambavyo amekaa kwenye madhabahu na kuhubiri uongo na kufundisha uongo na kutenda miujiza ya uongo, lakini Mungu aturehemu, akiponye kizazi hiki kibaya katika jina la Yesu. Pendo msikilizaji wangu wa Amka na Yesu, Bwana Yesu anasema tutakapoliona chukizo lile la uharibifu lililonenwa na nabii Danieli, tuelewe sasa majira na nyakati zimekwisha kufika. Na leo ni jambo lililo wazi kabisa. Tunaona jinsi ambavyo shetani amejaribu kuingiza miguu katika madhabahu ya Bwana, jinsi ambavyo ameharibu ibada, jinsi ambavyo ameweka uchafu kwenye ibada, jinsi ambavyo ameweka uchafu kwenye madhabahu, jinsi ambavyo ameharibu kanisa la Mungu la leo. Mungu tu aturehemu. Tunaona jinsi ambavyo wale wanaojiita watumishi wa Mungu wameinajisi madhabahu ya Bwana, wamenena ambayo si sahihi, wamefanya vitu ambavyo si sahihi, ambavyo Bwana hajawatuma, wamefanya vitu vya ajabu sana, na Mungu aturehemu katika jina la Yesu. Lakini Bwana anasema mambo haya tutakapokuwa tunayaona tuelewe Bwana yu karibu. Mpendwa msikilizaji wangu wa Amka na Yesu, kizazi hiki kibaya utakiepukaje? Utakapomwamini Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, utaepuka na hiki kizazi kibaya. Maana katikati ya kizazi hiki kibaya wako watu wa mchao Bwana, wako watu wa mchao Mungu ambao Mungu anataka kuwatumia katika majira na nyakati hizi. Kuna watu ambao Mungu anataka kuwatumia. Wewe ni mtu mmoja wapo ambaye Mungu aliye hai anataka kukutumia katika kizazi hiki uweze kumtumikia Yesu, uweze kumtumikia Yesu. Kwa hiyo ndio maana Bwana amelituma neno hili kwako asubuhi ya leo ili uweze kumwamini Yesu. Anasema mtubu kwa sababu ufalme wa mbinguni umekaribia. Na hili ni jambo lililo wazi. Mungu anataka kutusaidia katika kizazi hiki kilichoharibika. Yeye anataka kujivunia, ainue kizazi cha watu wa mchao. Mtumishi wa Mungu Malaki nabii anasema, kiko wapi kizazi cha watu wa mchao Bwana? Kiko wapi kizazi cha watu wa Lindi wa mchao Bwana? Kiko wapi kizazi cha watu wa Mtwara wa Bwana? Kiko wapi kizazi cha Watanzania wamchao Bwana? Kiko wapi kizazi cha Wakenya wamchao Bwana? Kiko wapi kizazi cha Wamarekani wamchao Bwana? Kiko wapi kizazi cha watu wa Uganda wamchao Bwana? Kiko wapi? Mungu anataka kuinua kizazi cha watu wamchao Bwana. Anataka kuinua kizazi cha vijana wa kike na wa kiume wamchao Bwana katika nyakati hizi. Ukimpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wewe utafanyika kuwa mcha Mungu. Mungu atakufanya kuwa mwana wako wa pekee. Biblia inasema ya kwamba wote waliompokea Yesu walipewa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu, sio waliozaliwa kwa namna ya kibinadamu, lakini wale waliozaliwa kwa Roho Mtakatifu. Asubuhi ya leo pia inawezekana pia na wewe mpendwa mwana wa Mungu, ambaye inawezekana kwa namna moja au nyingine ulikuwa umerudi nyuma, lakini leo unasikia sauti ya Roho Mtakatifu anataka kusaidia tena uweze kusimama. Yamkini ulikuwa hujawahi kabisa kuokoka, hukuwahi kabisa kumpokea Yesu, hukuwahi kabisa kufanyika kuwa mwana wa Mungu. Asubuhi ya leo ni nafasi yako nzuri ukampokea Yesu, ufanyike kuwa mwana wa Mungu, uweze kusamehewa uovu, makosa na dhambi, ili uweze kuingia mbinguni Kristo atakapokuja kulinyakua kanisa. Na mimi niko tayari kwenda kuomba na wewe, niko tayari kwenda kuomba na wewe ambao unatamani kutengeneza maisha yako na Yesu, unatamani kutengeneza mahusiano yako na Yesu. Na hii ndiyo maana ya kuokoka. Tunapozungumza kwa habari ya kuokoka, kuokoka sio kwenda kanisani, kuokoka sio kusali dhehebu fulani. Kuokoka ni mahusiano ya mtu na Yesu. Pale mtu anapompokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake, hapo ndipo nukta ya kwanza ya wokovu inapoanzia. Mtu anaposamehewa uovu, Roho wa Mungu anaingia ndani yake, anamsamehe, anafanyika kuwa mwana wa Mungu. Hapo ndipo safari ya wokovu inapoanzia. Inawezekana asubuhi ya leo pia wewe mpendwa msikilizaji wangu wa Amka na Yesu, unataka umpokee Yesu. Inawezekana ulikuwa umeanguka, ulikuwa umerudi nyuma, sasa unataka kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ninataka niombe na wewe. Ninataka niombe na wewe. Unataka kumpokea Yesu, unataka kutengeneza na Bwana. Ulikuwa umerudi nyuma, lakini leo unasema Baba, niko tayari, niko tayari kutengeneza mahusiano yangu na wewe, maana nilikuwa nimepotea. Unataka kutengeneza na Bwana. Hebu wewe ambaye uko tayari kutengeneza na Yesu, hebu rudia sala hii pamoja nami. Rudia sala hii pamoja nami, na nitakapokuwa nimeomba kwa ajili yako, nitataka baadaye niombe na watu ambao wananisikiliza asubuhi ya leo ni wagonjwa. Yesu anataka kuwahudumia. Wewe ambaye unataka kutengeneza mahusiano yako na Yesu, hebu sema sala hii pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unihurumie. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, nikastahili hukumu yako. Asubuhi ya leo ninakuja mbele zako Bwana kama jinsi nilivyo, ninaomba unirehemu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ee Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu, uniongoze na kunitawala siku zote za maisha yangu. Kuanzia leo ninamkataa shetani na mambo yake yote kwa jina la Yesu Kristo. Kila maagano ambayo adui aliniingiza, ninajivua leo kwa damu ya mwana-kondoo, kwa jina la Yesu Kristo. Mimi ni mwana wa Mungu niliyezaliwa kwa Roho Mtakatifu na kwa maji, katika jina la Yesu. Amen. Kwanza, hongera sana kwa kuokoka, hongera kwa kutengeneza mahusiano yako na Yesu. Na nikutie moyo, hebu tafuta kanisa lililo karibu na wewe, nenda ukamwambie kiongozi, mimi nimeokoka, ninataka nimtumikie Yesu pamoja nanyi mahali hapa, na mchungaji atakupokea, utaanza kumtumikia Mungu. Lakini nitatamani sana wewe ambaye umeokoka, nitatamani sana nipate majina yako, niweze kuomba kwa ajili yako. Nitoe wito pia kwa ajili ya watu ambao itawapendeza. Nitoe wito tuungane pamoja tarehe 17 mwezi wa 11, tutaanza maombi maalum ya siku 40 kumshukuru Mungu kwa ajili ya mwaka 2023. Tutakuwa na maombi haya kuanzia tarehe 17 mwezi wa 11 mpaka tarehe 24 mwezi wa 12. Siku 40 tutafunga kwa masaa 12, 12 kwa kila siku. Shauku ya moyo wangu, usikose maombi haya. Jitahidi kwa gharama yoyote, shiriki maombi haya. Utakuja kuniambia namna ambavyo Mungu anaenda kubadilisha maisha yako mwaka 2024 kama Mungu atakupa neema ya kwenda kumtumikia. Haya ni maombi muhimu sana. Kwa hiyo ninakusihi uungane pamoja nami kwa ajili ya maombi haya. Lakini nataka nimshukuru Mungu kwa ajili yako wewe ambao umeokoka, na ninataka niombe na mtu ambaye yamkini ni mgonjwa, anaumwa. Haijalishi sasa umeumwa kwa kiwango gani, kwa siku ngapi, kwa miaka mingapi. Hilo sio swala ambalo Yesu linaweza likamshinda. Siwezekana kwa madaktari, siwezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yote yanawezekana. Kwa hiyo weka mkono wako kifuani, wewe ambaye ni mgonjwa, unataka Yesu akuponya asubuhi ya leo. Ndani yako unasikia kabisa Yesu anaweza akaniponya leo. Weka mkono wako kifuani, nikaombe kwa ajili yako. Baba, kama uishivyo, ninakushukuru kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye ametengeneza mahusiano yake pamoja nawe. Na mimi nakushukuru sana, maana neno lako haliwezi likakurudia bure, Baba yangu. Neno lako lazima litimize makusudi ambayo umelitumia kwalo. Na haya ndiyo makusudi, kwamba uokoe, uponye, uweke watu huru. Na ninakushukuru kwa kumuokoa mtoto wako huyu, ametengeneza mahusiano yake pamoja nawe, ameokoka. Ni ombi langu Baba wa mbinguni, ukamsaidia aweze kusimama vizuri kwenye wokovu katikati ya kizazi hiki kibaya. Naomba Roho Mtakatifu umsaidie katika jina la Yesu. Baba yangu, ninaomba kwa ajili ya mtu huyu, umpake mafuta aendelee kukua. Mjaze na Roho wako Mtakatifu, mjaze na nguvu zako Bwana. Mpe neema ya kuendelea kusonga mbele kukutumikia wewe. Lakini majira haya na wakati huu pia, Baba, kama uishivyo, ninaomba kwa ajili ya mgonjwa huyu mahali popote alipo. Mahali popote alipo, e Bwana, kwa imani mtoto wako amekubali kwamba Yesu unaweza kumponya mahali alipo. Baba, ninatamka uponyaji kwenye mifupa, kwenye ngozi, kwenye nyama na kila eneo ambalo mtoto wako huyu ni dhaifu. Ninaponya kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaponya kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila udhaifu, kila ugonjwa kwa mamlaka ya jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ewe uliye dhaifu, pokea uponyaji asubuhi ya leo. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji katika jina la Yesu. Kila udhaifu ambao umekuwa ukikusumbua, ninaamuru asubuhi ya leo kuachia. Kila udhaifu ambao umekusumbua kwenye maisha yako, ninaamuru katika jina la Yesu kuachia mwili huu katika jina la Yesu Kristo. Nami Baba, ninaachilia neema yako juu ya mtoto wako huyu, na Mungu ukapate kumsaidia. Basi utukuzwe Mungu, uweze kufanya mambo makubwa na ajabu kuliko haya tunayoomba, kwa kadiri ya neema ya nguvu yako inayotenda kazi juu yetu. Na mdhabihu mtoto wako huyu ambaye leo ataenda kwenye ibada, ninamweka mikononi mwako. Simama pamoja naye Bwana, mtangulie, waangalie watumishi wako e Bwana wanaoenda kuhudumu Jumapili ya leo, kila mahali ambapo neno lako la kweli linaenda kutamkwa na jina lako linaenda kutamkwa kwa uaminifu. Baba, ninaomba mvua yako ya baraka ikawanyeshe katika jina la Yesu. Wewe ukatukuzwe katikati ya kila kanisa ambalo linaenda kulitaja jina lako kwa moyo mkunjufu. Basi utukuzwe Mungu uwezaye kufanya mambo makubwa na ajabu kuliko haya ambayo nimekuomba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninaomba amen. Mpendwa wangu, Mungu akubariki sana na kutakia baraka za Mungu Jumapili ya leo. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida, Shagiri wa Shagiri. Mungu akubariki.